Ni wasaa wa mada, na leo tunazungumzia masuala ya bima. Bima ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Hujui kitu gani kitakachokukuta baadaye ama janga gani itakalokukuta baadaye. Hivyo ni vema kuwa na bima. Ni miaka 11 sasa tangu mamlaka ya bima kuanzishwa hapa nchini. Mpaka hivi sasa tunapozungumza, makampuni 30 yamesajiliwa ya bima ili kuweza kutoa huduma kwa Watanzania mbalimbali. Hapa studio ninaye mgeni wangu Okoka Jailo Gavilenzi, yeye ni afisa sheria mwandamizi kutoka mamlaka ya bima hapa nchini. Tutazungumza naye masuala mbalimbali yanayohusiana na mambo hayo ya bima, bima za tofauti tofauti. Kuna bima za nyumba, bima za gari, bima za vitu mbalimbali unaweza kuzichukua ili janga linapotokea uweze kurejea katika hali ya kawaida. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za asubuhi
Habari za asubuhi ni njema kabisa, namshukuru Mungu nimeamka salama.
na hongereni kwa kazi.
Tunashukuru kazi tunaenda nazo vizuri kabisa.
Tunapozungumza hivi sasa masuala ya bima, kwa nini bima Tanzania hawezi kufahamu?
Ya bima tunazungumza bima kwa sababu kama inavyofahamika kwamba bima kwa lugha nyepesi ni kinga dhidi ya majanga ambayo yanaweza kumpata mtu au binadamu anapokuwa anaishi. Kwa kifupi yanaweza kawa ni majanga dhidi ya mali anayomiliki, majanga dhidi ya maisha yake, majanga ya namna nyingi. Kwa hiyo tunazungumza kwamba mtu yeyote anatakiwa kujikinga dhidi ya mambo ya namna hiyo ambao kwa ujumla ni vitu vinavyompelekea hasara katika kuishi kwake.
Tangu mwanze shughuli zenu hizi za utoaji wa huduma za bima, mwamko ukoje kwa wananchi?
Tangu tuanze kutoa huduma hizi za bima kama mamlaka ya usimamizi wa bima, mwamko umekuwa ukiongezeka kila siku kwa sababu tumekuwa na programu mbalimbali za kuelimisha watu na kuwapatia elimu inayohusiana na bima. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanaelewa na wengi wanakuwa wanapata hamasa ya kuweza kukata bima kwa ajili ya kujikinga.
Umeona kwamba idadi ya watu imeongezeka kwenye kujisajili kwenye haya makampuni ya bima?
Ya, ni sahihi, idadi imekuwa ikiongezeka kila mwaka, inaongezeka inaongezeka. Kwa hiyo hilo linatuthibitishia kwamba wananchi wanaelewa, lakini pia hata watu ambao wanatakiwa kutoa huduma kwa wananchi nao wanazidi kuelewa na kuongezeka. Kwa kila usajili wa makampuni unaongezeka, hayapungui kimsingi, hayapungui. Kwa hiyo ongezeko hilo linatuthibitishia kwamba mwamko na uelewa ndani ya jamii unazidi kuongezeka.
Kwa mtu ambaye hajajisajili katika makampuni yoyote ya bima kwa kusajili mali yake ama kitu chochote ambacho kinaweza kupata madhara baadaye ili kuweza kurejeshwa katika hali yake ya kawaida, ni hatua gani ambazo anaweza kafanya ili kuweza kupata hiyo huduma?
Mtu anayehitaji huduma ya bima anachoweza kufanya ni kufika kwenye kampuni za bima tulizozisajili, ambazo kampuni hizo na zenyewe pia zinafanya kazi kupitia watu wengine ambao tumewasajili. Kwa mfano, kuna madalali wa bima tunaita insurance brokers, lakini pia kuna mawakala wa bima tunaita insurance agents, ambao hawa sasa, kwa sababu kampuni zile za bima zinakuwa, kwa mfano kama hapa unakuta makao makuu yako Dar es Salaam, lakini nchi ni kubwa kijiografia.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa zinatumika huduma hizi za hawa madalali na maagent kuweza kuhakikisha upatikanaji wa huduma za bima nchi nzima. Kwa hiyo unachoweza kufanya ni kufika kwa wakala wa bima au kwa dalali wa bima au moja kwa moja kwenye kampuni ya bima, ambapo sasa utakapofika utaeleza hitaji lako, unataka kukingwa na bima ya aina ipi.
Sawa
Kule utapata pia elimu hata ya bima nyingine ambazo pengine hujaenda kwa ajili hizo, kwa ajili yake. Ni kwenda tu kwenye kampuni na kuweza kupata hiyo huduma.
Mtu atatambuaje kwamba hii ni kampuni ya bima iko kihalali na kisheria na imesajiliwa, kwa mtu ambaye ndo mara kwanza anajiunga?
Yeah. Yeah, kitu ambacho kinatambulisha kwamba kampuni hii ni halali na imesajiliwa, kwanza kabisa sheria ya bima namba 10 ya mwaka 2009, kifungu cha 75 inasema kwamba kila anayesajiliwa kutoa huduma za bima ni lazima awe amepewa certificate, hati ya usajili. Na kifungu hicho kinasema hati hiyo ni lazima iwekwe mahali ambapo kila anayefika ndani ya ofisi hiyo atakuwa ana uwezo wa kuona hiyo hati kwa namna ambayo ni nyepesi, kama unavyoenda kwenye maduka, kwenye biashara za watu ukakuta kumewekwa TIN number. Kwa hivi sasa ni haki ya mwananchi pia kuweza kumwambia yule mtoa huduma kwamba naomba kuona nakala hiyo ya leseni yako. Utaona kwa hiyo kwamba iko ndani ya kipindi ambacho wewe umefika kuchukua huduma. Leseni hizo zinatolewa kwa mwaka. Ya, kwa hiyo mwananchi akifika, kitu cha kwanza ni haki yake kuweza kujua kutoka kwa mtoa huduma, lakini pia Tumesisitiza na tumetoa mwongozo kwamba kila anayetoa huduma asitoe kwa kificho, kwamba kuwe na tangazo la wazi. Unapofika panaandikwa ni wakala wa bima, tena atasema kabisa wakala wa bima labda wa kampuni, tuseme shirika la bima la taifa au tuseme ni Sanlam. Kwa hiyo zile kampuni zetu tunazosema 31, kama unafanya kazi kwa niaba ya kampuni hiyo, kibao chako kiwepo cha wazi kinachoonekana kwamba wewe unatoa huduma ya bima, na mtu atakapoingia ndani ahakikishe ndani ya ofisi ile kuna nakala ya cheti cha usajili kwa ajili ya kutoa huduma ya bima.
Sasa
Ya, lakini pia labda kwa kuongezea mtangazaji kwamba sisi tupo nchi nzima na inafahamika kwamba tunasimamia bima, tumekuwa tukijitangaza, tunatoa elimu. Kwa hiyo mtu kama atakuwa na wasiwasi anaruhusiwa pia kuweza kuwasiliana na sisi kwa njia zile ambazo tumeweka kwa umma kwa ajili ya kutufikia, ili aulize, niko mahala fulani, kuna mtu yuko hivi anatoa huduma ya bima, je, mmemsajili?
ndiyo.
Kama juzi nimepata message ya namna hiyo kutoka Kigoma. Kuna wakili wa serikali tu anaitwa Bwana Matitu alijitambulisha, akanambia niko hapa mahala kuna mtu anaitwa fulani fulani, nataka kununua bima ya gari yangu. Je, huyu mtu mnamtambua? Kwa basi nikamwambia ni sahihi, kwa sababu tuna orodha ya watu wote tuliowasajili. Huyo tunamtambua, ni halali, endelea kukata bima, hamna shida.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda Bwana Okoka, umetaja bima ya gari na ni watu wengi wanajua kwamba kuna bima ya gari.
Ndio.
Hebu tueleze aina tofauti tofauti za bima mtu anaweza akajisajili.
Ya, kwenye magari sasa tunamiliki magari kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo bima unayoenda kukata kwa ajili ya chombo cha moto generally ni kwa ajili ya aina hiyo ya gari. Kwa mfano kama ni gari binafsi, utakwenda kukata bima kwa ajili ya gari binafsi tunaita, utapata private motor insurance sticker. Una gari yako ya biashara utakwenda kwa ajili ya commercial sticker. Kama una gari yako ya abiria kama hizi tunapanda hapa daladala, utakwenda inaitwa ni public sticker. Lakini pia unaweza ukawa na pikipiki sticker unayokata ni ya pikipiki inaitwa motorcycle sticker. Kwa hiyo zile sticker tunazozitoa, na of course hizo sticker sisi ndio tunaozitoa kwa kampuni za bima. Kwa hiyo zimejiainisha zenyewe. Na kwa hapa ni lazima tuseme haraka haraka kwamba kama una gari yako ya binafsi ukaweka bima ya gari ya biashara, kimsingi utakuwa ni sawasawa na mtu ambaye hana bima. Kwa sababu matumizi na majanga yanayoweza kuwapata hawa watu wawili ni tofauti. Ukiwa kwenye biashara obviously uwezekano wa kupatwa na majanga ni mkubwa kuliko yule ambaye hayuko kwenye biashara. Tuchukulie kwa mfano pikipiki. Kuna mtu yupo na pikipiki kwenye biashara yake asubuhi mpaka asubuhi.
Ndiyo.
Lakini kuna mwingine ana pikipiki kwa ajili ya kuja ofisini kama hapa na kurudi nyumbani. Hawa exposure yao au uwezekano wao wa kukutana na majanga ni tofauti. Kwa hiyo pia inabidi kutazama hayo, ukate bima hizo.
Wanakata bima tofauti
Kwenye vyombo vya moto ziko hizo nne tu.
nne. Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye vyombo vya moto.
Kwenye vyombo vya moto.
Bima nyingine ya tofauti na vyombo vya hivyo, kwa maana magari.
Bima nyingine sasa, yeah. Tofauti na vyombo vya moto ziko bima nyingi. Kwa mfano kuna bima za maisha. Bima ya maisha kama wewe hivi unaweza kukata bima kwa ajili ya maisha yako. Unaweza kukata bima kwa ajili ya elimu ya watoto wako, unaweza ukakata bima kwa ajili ya mke wako. Hizo bima zikawakinga hawa watu. Kwa mfano wewe ukasema umemkatia mke wako bima ya kwamba siku ukitoweka duniani, kusema umefariki, basi mke wako atapata fidia au atapata pesa kutokana na kile ulichokuwa umechangia kwenye kampuni ya bima.
Ndiyo.
Utakuwa unalipa tozo kwa maana ya premium. Tuseme labda unachangia kwa kipindi cha miaka 10 ni mfano. Umechangia milioni 50 kwa ajili kama utatoweka mke wako aweze kulipwa milioni 200. Kwa hiyo ukifa basi itatokea hivyo.
Milioni 50, milioni 200.
Sasa hizi zipo katika categories nyingi hizo bima za maisha. Au labda na watoto wako kwamba watakuja kusoma shule, basi utakwenda kwenye kampuni ya bima inayotoa huduma hiyo ya bima. Utaendelea kuchangia, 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 watoto wako watakapofika muda kwa ajili ya kusoma, basi bima itachukua jukumu hilo.
Sawa sawa.
Hizo ni baadhi ya bima, lakini pia una bima, unaweza ukakata bima kwa ajili ya mali zako, nyumba. Unaweza ukakata bima kwa ajili ya mazao yako, mahindi, ng'ombe, vitu vyote hivyo. Bima zimegawanyika katika mambo tofauti tofauti mengi. Kwa hiyo huko kote kuna majanga, utakata bima ili kusudi uweze kufidiwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo tukizungumzia bima za majanga tuna bima za nyumba, bima za magari, za maisha.
Za maisha, kuna bima unaweza kukata kwa ajili ya wizi, kwa ajili ya moto, kwa ajili ya business interruptions. Unafanya biashara zako kama hivi, labda tuseme ni hoteli ikaja kuungua, utakuwa umeinterrupt business yako, unakata bima kwa ajili ya vitu vya namna hiyo.
Sawa sawa Bwana Okoka.
Lakini hata mifugo, hata mazao, shughuli zote, hata misitu, una misitu kama hivi wale watu wanazalisha miti kama Njombe, Mufindi, unakata bima.
Aha. Ikaungua vile.
Lakini pia unaweza ukawa unafanya shughuli za uvuvi na kwenyewe unaruhusiwa kukata bima.
Na bima ya kilimo ile imeshaanza kufanya kazi.
Bima ya kilimo inafanya kazi tayari, na hivi sasa watu wengi wameanza kukata bima, na sisi tunaendelea kuhamasisha watu kukata bima ili kusudi unapokuwa unafanya kilimo Uwe umekingwa na majanga mbalimbali, kwa mfano wadudu, magonjwa, upepo, mafuriko, vitu vingi.
Sawa Bwana Ukoka. Sasa kuna jambo lingine linakuja.
Ndio.
Kukata bima ni jambo moja.
Ndio.
Sasa jambo la pili, ule unapopata majanga, pale unapopata majanga kwa ajili ya fidia.
Yeah. Ndio.
Kwa nini inakuja shida?
Kimsingi shida haitakiwi kuwepo. Inapojitokeza shida ni kwamba kunakuwa na matatizo au sababu mbalimbali za kwa nini kunatokea vitu vya namna hiyo. Moja, inaweza ikawa kwamba udanganyifu katika fidia unayodai. Lakini kitu cha pili inaweza ikawa ni kampuni ya bima yenyewe kuto kutoa huduma inavyopaswa.
Ndiyo.
Kunaweza kukawa na mambo mengi, pengine umeshindwa kuwasilisha ushahidi unaokuonesha kwamba wewe unastahili kulipwa. Lakini pia unaweza ukawa umedanganya kwamba kuna janga limejitokeza, kumbe halijajitokeza, kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa hivi juzi kwamba kule Morogoro mtu amechoma basi ili kusudi aende kwenye kampuni ya bima apate fidia akalipe deni. Sasa hayo mambo yote yanaweza kujitokeza, lakini kitu cha msingi, ndio maana serikali ikatunga sheria kwa ajili ya kuanzisha msimamizi wa bima ambaye ni mamlaka, ili kunapojitokeza jambo kama hilo mtu huyo aweze kuja kwetu. Na niseme tu hapa haraka kwamba utakapokuwa umewasilisha madai yako ya fidia kwenye kampuni ya bima, ndani ya siku 14 kama utakuwa hujapata majibu yoyote yale, basi fika mamlaka ya usimamizi wa bima ili kusudi sisi tuweze kusimamia jambo hilo, haki yako iweze kupatikana ipasavyo. Kwa hiyo ni muhimu pia kufahamu hivyo.
Kwa hiyo sheria inasema ndani ya siku 14.
Kimsingi ni practice, si sheria inayosema hivyo, ni practice ambayo sisi kama mamlaka ya bima tumeweka.
Mnataka makampuni ya
Na practice inapokuwa inatumika huwa ni sheria sasa.
Sasa kwa yale makampuni ambayo yanashindwa kufanya hivyo kwa kuonesha kwamba kuna dosari ya dokumenti wakati ilhali mteja ameshakamilisha kila kitu, kuchelewesha chelewesha tu ili mradi, mnachukulia hatua gani?
Sisi kitu cha kwanza kampuni zote, kwa sababu ndio tunaozisajili, tunatarajia zitoe huduma inayotakiwa kutolewa kwa kiwango kinachostahili. Kwa hiyo sasa inapojitokeza kampuni inafanya ubabaishaji wowote, kwa mfano inachelewesha malipo, inapunja malipo, haijibu madai. Sasa tunachofanya sisi moja kwa moja, yule mwananchi akija kwetu au si wenyewe tukibaini kwamba kuna jambo hilo, tunachukua hatua kwanza kuiambia kampuni ya bima kuna jambo 1 2 3, mwananchi amewasilisha madai, lakini haionekani ukifanya hatua zozote, na sisi tumechanganua madai hayo, unatakiwa kuyalipa. Kwa ndani ya siku 7 tutakutaka uwe umelipa. Sasa pengine katika mchakato huo tukabaini kwamba kulikuwa na nia ovu kwenye kampuni ya bima. Moja kwa moja sheria ya bima namba 10 ya mwaka 2009 inampa mamlaka kamishina wa bima kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutoza penalty kwa kampuni ya bima, na penalty hizi huwa ni penalty za kiwango kisichopungua milioni 5 kwenda mbele.
Sawa sawa.
Lakini pia unaweza kupeleka na ni kufutia usajili kampuni kama kosa limekuwa ni kubwa. Lakini pia unaweza kuchukua hatua dhidi ya viongozi wa kampuni kwamba nyie ndio mliosababisha watu wenu huku chini wamemsumbua mteja. Kwa hiyo sheria iko vizuri na inaelekeza hatua zote za kuchukua, hakuna gap lolote.
Sawa sawa.
Ni mamlaka tu ya bima kutekeleza zile powers ambazo imepewa na sheria.
Kulipwa fidia ni jambo moja, lakini sasa linaibuka jambo lingine.
Ndio. Ndio.
Kiwango kile ambacho kinatarajiwa kinazua tena mzozo na mtafaruku kati ya mteja na kampuni. Kulikoni?
Hiyo inajitokeza mara nyingi, wakati mwingine inakuwa ni kutokana na mikataba ya bima. Unajua, unaponunua bima ni lazima mnasaini mkataba ya kwamba mimi leo ninalipa tozo hii kwa ajili ya kukingwa kwa muda fulani. Ndani ya kipindi hicho chote nitakuwa nimekingwa.
Sawa.
Sasa inapojitokeza kwamba mtu anastahili tuseme kulipwa milioni 10, kampuni ya bima ikasema kwamba kwa tathmini yetu sisi tumeona unastahili kulipwa milioni 2.
Ndio.
Kinachotakiwa mwananchi pale anapokuwa ameenda hapo anadai, anatakiwa asisaini hati ya malipo kwa ajili ya kupokea malipo ambayo kwake ambayo anaona kwamba ni kidogo.
Ni madogo.
Anachotakiwa kufanya ni kuja sasa mamlaka ya usimamizi wa bima, kwa sababu hilo pia ni jukumu letu, kutueleza ya kwamba mimi nimekwenda kwenye kampuni ya bima, ninastahili fidia shilingi, nimedai milioni 10, hawa wananipa milioni 2. Je, ni sahihi?
Ni sahihi.
Sisi tutakuja tutafanya uchanganuzi na kujiridhisha kwa mujibu wa utaalamu wa bima. Tutatazama sheria, kanuni, taratibu na misingi ya biashara ya bima kwa utaalamu kabisa. Mamlaka ya bima na wataalamu wote tutatathmini na kutoa majibu sahihi ya kwamba hapa tunachokiona sisi kweli umepunjwa au hujapunjwa. Lakini niseme hapa bila kusahau, sheria inachokisema ile ile ya bima ilisema kwamba kunapojitokeza ishu ya namna hiyo, ni kifungu cha 126 inasema kwamba huo tutaita ni mgogoro au ni Mgogoro wa kibima, ya kwamba kuna mvutano, wewe unataka kiwango kikubwa, mimi nataka nikulipe kidogo, hakuna mwenye utayari wa kupokea, mpokeaji hayuko tayari, mtoaji hayuko tayari kuongeza.
Ndiyo.
Sasa sheria inasema kukisha ifikia hatua hiyo ukaita ni mgogoro wa bima, basi sheria kwa kifungu hicho cha 126 ilianzisha ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima, anaitwa Insurance Ombudsman.
Wa migogoro. Sawa sawa.
Hapo kuna wataalamu wote na wenyewe sasa wanachokifanya, unafika kwa sasa hivi wapo pale ilipokuwa Wizara ya Sayansi na Teknolojia zamani. Unafika kwao na mgogoro wao na usajili kwa shilingi 25,000 tu, wala huhitaji kupeleka mwanasheria au vyovyote, hakuna gharama hizo. Wanakusikiliza wewe, wanasikiliza kampuni ya bima, wanafanya utaalamu wao, wanatoa maamuzi ya kwamba kampuni ya bima sasa ulitaka kulipa milioni 2, hapa stahili sahihi kwa huyu mteja ni shilingi milioni 20, kwa hiyo tunakuamuru ukalipe. Kwa hiyo atakwenda kulipa. Kwa hiyo ni swala tu la wananchi kuelewa kwamba serikali imeweka vyombo vya kusimamia haki zao na kuhakikisha kwamba wanazipata vile inavyostahili.
Lakini kwa nini ifikia hatua hiyo wakati ndo shughuli yayo, haya makampuni ndo shughuli zao hizo
Sasa hatua hiyo inaweza kufikia kwa sababu ya mambo mengi. Aidha kampuni ya bima ikawa imefanya tu ujanja ujanja, lakini pia kampuni ya bima inaweza ikawa ilikuwa na mtumishi ambaye si mwaminifu, akataka kutumia mwanya huo kumpunja mwananchi. Inaweza ikajitokeza kwa sababu kampuni hizi zinataka kufanya biashara yao kwa kutengeneza faida. Kwa hiyo inapokuja masuala ya madai mara nyingi wanakuwa hawapendi sana, lakini ukimkuta yule ambaye anaelewa maana ya bima hawezi kusumbua. Kwa hiyo kuna kampuni nyingine hata mwaka mzima hutakuta malalamiko. Kwa hiyo haitakiwi kujitokeza. Ndio maana nilichokisema awali mtangazaji, ya kwamba kama itajitokeza hali hiyo na sisi tukabaini kwamba ilifanyika kwa makusudi, wajibu wetu ni kwenda kwenye sheria kumchukulia hatua yule mtu, aidha za kiudhibiti kwa maana ya regulatory measures au za kisheria kwa maana ya legal measures. Na mamlaka ya usimamizi wa bima ina pia nguvu ya kuweza kumuondoa mtu wa aina hiyo kwenye industry ya bima, ya kwamba sisi kwa sababu tumeshajidhihirisha, tumeshajiridhisha kwamba wewe umekuwa ukifanya 1 2 3 kwa wateja na upo kwenye kampuni fulani, basi tunaona hili haliwezekani. Sasa tunakuondoa kwenye soko la bima, kama mwajiri wako anakuhitaji akuajiri kwa mambo mengine.
Kwa sababu kilio cha wengi, na hasa unakuta watu wengi wanasuasua kuingia kwenye mambo haya ambao ni mfumo mzuri kwa kweli, nawapongeza, lakini sasa kilio cha wengi ni ucheleweshwaji,
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
malipo kiduchu, pamoja na mivutano kama hiyo.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Ndio maana unakuta watu wengi wanaona kwa nini sasa nifanye niingie kwenye mambo haya ambayo baadaye
Mimi niseme tu mtangazaji kwamba inajitokeza hivyo kibinadamu, mtu anapokuwa anatendewa isivyo kukata tamaa, lakini katika mambo haya ya bima labda mimi nitoe tu rai kwa Watanzania wote ya kwamba tusikate tamaa, kwa sababu hayo baada ya kubainika kwamba yapo, serikali ikaona tuweke mtu ambaye itakuwa ni jicho la kutazama hayo na kuhakikisha hayatokei, lakini kule yanakotokea kuhakikisha kwamba tunayadhibiti. Kwa hiyo wananchi, mimi ninachosema wafike tu ofisini kwetu, lakini pia tunazo website, tunazo namba za simu, watuletee tu hayo matatizo. Na bahati nzuri tupo kote Zanzibar na tupo kwenye mikoa yote kupitia mtindo wa kanda. Wafike tu kwetu. Sisi shughuli yetu mojawapo kubwa kabisa ni kulinda maslahi ya wateja, maslahi ya watu ambao wamepata huduma za bima. Inasema hivyo sheria kwamba ni wajibu wa TIRA, kwa maana mamlaka ya usimamizi wa bima, kusimamia.
mamlaka ya usimamizi.
Jukumu lao la kwanza la msingi ambalo serikali imetaka tufanye ni kuhakikisha wananchi wote wanapata haki zao vile inavyostahili. Kwa hiyo sisi tupewe tu taarifa, na tumekuwa tunachukua hatua. Wapo watu ambao tumewaondoa kwenye makampuni ya bima, siwataji, lakini wapo.
Kuna makampuni mmeshachukulia hatua.
Lakini sio moja. Kampuni yoyote inayobainika kufanya hiyo ni kila siku. Kwa mfano kama mimi nipo kwenye idara ya sheria, shughuli yetu sisi kubwa ni hiyo, kubaini kwamba huyu kakiuka sheria, huyu kakiuka kanuni, huyu kakiuka taratibu. Sisi moja kwa moja sheria imetupa mamlaka kubwa, mamlaka makubwa kuhakikisha tunachukua hatua. Na wapo watu ambao tumepeleka mahakamani ambao tumebaini kwamba wamefanya mambo haya, na wapo watu ambao wamehukumiwa na kupewa adhabu.
Mimi ni Jamali Hashim nakuletea matangazo ya MorningTrumpet. Tunazungumzia masuala ya bima, bima ya tofauti tofauti, bima ya magari, bima ya nyumba, bima ya maisha. Niko na afisa sheria mwandamizi kutoka mamlaka ya usimamizi wa bima akifafanua hoja mbalimbali hasa zile ambazo zinawagusa wateja ambao wanakata bima katika makampuni mbalimbali. Okoka, kuna swala la Hili ambalo umemalizia kulizungumza kwamba mnachukulia hatua baadhi ya makampuni ambayo yameonekana hayafuati sheria zile ambazo mmeziweka.
Naam. Ndio.
Mpaka hivi sasa tunafahamu tuna makampuni 30 yanayofanya shughuli zake, 32.
Yeah. 32. Yes.
Ni makampuni mangapi ambayo mmeshachukulia hatua na mkayafungasha virago vyake yasifanye shughuli hizi za usimamizi wa bima kutokana na kukiuka sheria?
Ya, kimsingi kwa muda huu ambao tumesajili hakuna kampuni ambayo tumeiondosha kabisa, kwa sababu kampuni zote zimekuwa ni zile ambazo zinafanya makosa ambayo hayatupelekei kuziondoa. Ni makosa ambayo tunaona kwamba tunawapa adhabu wanajirekebisha, tunawapa adhabu wanajirekebisha. Kwa hiyo kwa sababu hatua tunazochukua zina prove kwamba zinathibitisha kwamba marekebisho yanafanyika, basi wajibu wetu sisi ni kuzidi kuzilea hizi kampuni zizidi kuwa na ufanisi. Kwa mpaka sasa, kwa maana ya kampuni za bima ambazo tumezifutia ni hapana, lakini kuna watoa huduma nilitaja awali kwamba kuna mawakala, kuna madalali. Hawa sasa wapo wengi tu ambao tumekuwa tukifuta. Wapo wengi, lakini hatuwezi kuwa na idadi moja kwa moja kwamba leo idadi ni hii, kwa sababu hata sasa hivi leo tunaweza tukampata mtu tukamfuta, kesho tukamfuta, tukamfuta kutokana na yeye kadri. Kwa mfano tumekuta kwamba amejihusisha na wizi. Unanunua bima kwa tuseme kwa wakala wa bima ambayo yeye kwa sababu ni wakala anafanya kazi kwa ajili ya kampuni ya bima, anatakiwa hiyo tozo ya bima apeleke kwenye kampuni ya bima ili kampuni ya bima ambaye ndio anaichukua jukumu la kulipa fidia awe sasa amelipata hilo jukumu kisawasawa, kwa sababu amechukua hela. Sasa anakwambia hapana, mimi dalali huyu, wakala huyu hajawahi kuleta hizo pesa, lakini mteja anatuthibitishia nyaraka hizi hapa, mimi nilimpa hela.
Ndio.
Katika bima tunasema ifanyike kwa uaminifu wa kupita kiasi, uwe na kitu tunaita the utmost good faith. Tukisha baini kitu cha namna hiyo, makosa ya kukosa uaminifu katika bima, adhabu yake ni kukuondosha, kukufuta. Kwa hiyo hao tumekuwa tunafuta.
Sasa ni makosa gani umeona ambayo mmekuwa mkiwaonya hayo makampuni, Bwana Okoka?
Ndio makosa kwa mfano ya kuchelewesha fidia na tuna ya sasa hicho kilio tunafanya hivyo kwa sababu iko namna hii.
Na ndio kilio cha wateja wengi.
Kuna mambo mengi lazima wananchi tuwaeleze. Sheria yetu inasema kwenye kifungu cha 131 ya kwamba ikitokea kampuni ya bima imeshakubali kukulipa ndani ya siku 45 inabidi ikulipe. Ndani ya siku 45 ikiwa imeshakubali kukulipa, umesaini hati ya malipo mbele ya mwanasheria au kiongozi mwaminifu wa dini, au mwanasheria ni hakimu, wakili au shehe, padri, mchungaji, basi hapo sasa ndani ya siku 45 ulipwe.
45 kule.
Lakini sasa wananchi mahala pengi ambako mtangazaji wamekuwa wakichanganya ni kwamba sio siku 45 tangu siku ulipopata janga, siku 45 tangu siku uliposaini malipo na kurudisha na kuwasilisha ile hati ya malipo kwenye kampuni.
Ndio. Ni pale ule malipo, yale malipo.
Kwa nini inakuwa namna hiyo? Sasa hivi mtu hapo nje akigongwa na gari, kitakachojitokeza ni kwamba hatufahamu ni nani mwenye makosa, ni nani mwenye makosa kwenye ajali hiyo. Kwa hiyo sisi Tanzania sheria zetu na taratibu zilivyo ni kwamba hiyo ajali lazima polisi wafike, watafanya shughuli zao, watachora michoro, watakagua, watafanya vyote.
Ndio.
Aliyesababisha hilo tatizo atapelekwa mahakamani. Akishapelekwa mahakamani kukathibitika kwamba ana makosa, kampuni ya bima ya chombo kile kilichosababisha ajali ndio itakuwa sasa na wajibu wa kulipa fidia.
Sasa hapo ndipo nani sasa?
Sasa nataka kufafanua vizuri ili wananchi wafahamu. Lakini huku mtu aliyemgonga ameumia, yuko hospitali.
Yuko hospitali.
Sasa ili aweze kulipwa fidia, hulipi tu kwa sababu yupo hospitali, unamlipa kutokana na janga lilivyoweza kumsababishia madhara. Nani anayeweza kusema kwamba madhara ya huyu bwana kuumia ni 100% na ni ya kudumu?
Ndio.
Alikuwa ni mwanasheria, hata kate nawe na uwezo wa kufanya sheria ni nani?
Ndio.
Ni daktari. Sasa tunachokifanya sisi, kampuni ya bima leo ikisema kwamba sasa mimi nakulipa milioni 10 kwa sababu ya ile ajali, wakati upo kwenye matibabu, wakati unaendelea na matibabu ikaja kubainika kwamba huyu bwana ubongo wake umeharibika, hataweza tena kuwa na kumbukumbu ya kufanya kazi ile ambayo ilikuwa inamuingizia kipato. Wewe ulishalipwa milioni 10, na ukilipwa inasema kwamba sheria inavyotaka kwamba ukishapokea malipo hutakuwa na haki ya kudai tena kitu kingine chochote. Hiyo itakuwa ni final and conclusive. Kuavoid hiyo ndipo tunaposema kwamba madaktari sasa ni wadau wetu muhimu sana, waweze kufanya jukumu hilo na kutueleza mapema ya kwamba mtu huyu ameumia 40%, lakini maumivu yake ndani ya miezi 6 anaweza kurudia hali yake, ataendelea na shughuli. Huyu atalipwa tofauti na yule atakayesemwa ubongo umetikisika, huyu hawezi kurudi tena kwenye hali yake ya kawaida, huyu atatakiwa kulipwa zaidi.
Kwa hiyo pale wananchi wanasema wanacheleweshwa na kutokana na hali zetu ngumu za maisha ndivyo tunavyoamini, lakini kwenye taratibu za kibima inakuwa na manufaa makubwa sana upande wa nani? Wa yule aliyeathirika, kwa sababu lazima tupate taarifa ya mwisho ya daktari, final medical report.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo mambo ndio maana sheria haikuweza kusema kwamba ukishapata ajali ndani ya siku 10 ulipwe, kwa sababu hatufahamu utatibiwa mpaka lini.
Ulipwe. Okay.
Lakini kuna mwingine anaweza katibiwa ndani ya wiki 2 ukasema alipwe fidia, akalipwa, lakini akafariki. Sasa ameshalipwa fidia milioni 10 na tumemalizana. Sasa baada ya hapo matibabu yanaendelea, kumbe kulikuwa na shida nyingine, akafariki. Umeshachukua fidia ya mtu ambaye yupo hai, lakini amefariki.
Sawa sawa.
Sasa kumbe akifariki, wewe thamani yako utakapokuwa umefariki, hasara yako ni kubwa kuliko ulivyoumia. Kwa hiyo kuna mambo hayo ndio yanayotazamwa kimsingi. Kwa hiyo hayo tuyazingatie sana.
Kuna ajali hizi ambazo zinatokea mabasi na kusababishia watu ulemavu wa kudumu ama wakati mwingine vifo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hao watu ambao wanasababishia ulemavu wa kudumu na mabasi yanayosafiri katika maeneo mbalimbali wanapata wapi haki yao ya bima?
Yeah. Haki ya bima wanapata kwenye kampuni ya bima iliyokatia bima lile basi. Lakini sasa ni nani anayelipa? Kuna mambo mengi. Kama hiyo ajali mimi nimekugonga wewe, mimi ni basi nimekugonga wewe.
Ndiyo.
Mimi ndio mwenye makosa. Kwa hiyo bima ya kampuni ya bima iliyonikatia bima mimi ndio itakayolipa. Na sheria ndio nakwenda kuzungumza hapo sasa.
Abiria, hawa abiria wale.
Abiria haki zake anapataje? Kitu cha kwanza ni kwamba sheria inasema unaponyanyua mguu wako kuingia kwenye gari tayari umeshakingwa. Unapoingia ndani unakaa kwenye kiti, kila kiti kimelipiwa tozo ya bima. Kila kiti. Kwa hiyo utakapokaa hivi wewe una sifa zote sasa kwamba umekuwa covered, yani umekingwa. Lakini pia unaweza ukasimama. Kuna mahala unapanda mabasi hapa wanasema mtu anayeshuka kituo fulani anza kujiandaa. Sasa wakati mwingine nafungwa breki, mtu anaweza kaenda akajigonga kifua ameumia.
Ndiyo.
Bima inasema uende ukadai fidia kwa hilo tu. Sasa kunajitokeza wakati mwingine ajali hiyo imepelekea vifo au majeraha. Kinachotokea ni kwamba polisi watafika kukagua ajali, tutakuwa na ushahidi wa kwamba ajali imetokea. Mwenye kuendesha gari hilo kama yupo atapelekwa mahakamani. Kama atakuwa naye amekufa hatapelekwa mahakamani. Michoro ya polisi itatusaidia kujua nani alikuwa na makosa. Bima iliyokatia gari iliyosababisha ajali italipa hao watu wote. Lakini kwenye kulipa sio kwamba kwa sababu tulikuwa mimi na wewe wote tutalipwa sawa sawa.
Sasa pale ndo uchambuzi na upembuzi yakinifu unafanya.
Thamani ya mimi na wewe ni tofauti. Uchambuzi sasa utakuja kwenye kumbukumbu zako. Kama umekufa, tunatafuta kumbukumbu zako, ndugu zako watatuletea.
So,
Ulikuwa unafanya kazi ya Azam, unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi, una miaka mingapi, life expectancy yetu ipoje?
Ndio.
Factors nyingi watazichukulia, watacheki ili kukulipa. Lakini sasa thamani yetu mimi na wewe ni tofauti.
Sawa sawa.
Wewe mtangazaji na mimi mwanasheria, hapa tulipo sisi ni binadamu, lakini thamani yetu ni tofauti. Na nitoe tu labda mfano mwepesi kwa uelewa wa wananchi kwamba Mheshimiwa Rais na wananchi sisi wote ni binadamu, oksijeni moja, lakini thamani yetu ni tofauti.
Tofauti. Sasa lakini tunatofautiana.
Ndio maana sasa hivi mimi nimekuja hapa silindwi na mtu yoyote, lakini Mheshimiwa Rais analindwa.
Ndio.
Kwa nini hilo? Ni kwamba thamani yetu tofauti. Kwa hiyo hata ikitokea janga ukafa wewe na Mheshimiwa Rais, ni mfano natoa, ni kwamba thamani yenu katika fidia ni tofauti kwa sababu hamko sawa sawa. Kwa hiyo hivyo lazima tujue, maana wengine wao wanasema tulikuwa kwenye basi moja, mwenzangu amelipwa milioni 20, mimi wamenipa milioni 3. Lakini pia humo ndani wewe unaweza ukavunjika mkono, mimi mguu, mwingine kidole, utalipwa kutokana na hasara.
Kwa hiyo inaangaliwa pale.
Bima inalipa hasara iliyotokea, sio faida.
Asante sana Okoka Jailo kwa ufafanuzi huo wa masuala ya bima. Sasa kuna swala lingine tunamalizia, tuna kama dakika moja hivi.
Sawa sawa sawa.
Kuna swala la linazungumzwa na makampuni, swala la udanganyifu.
Ndio. Ndio.
Upo kwa namna gani?
Udanganyifu upo, udanganyifu upo, na katika bima ni udanganyifu upo dunia nzima. Utatazama kwa mfano Uingereza wamekuwa na sheria dhidi ya udanganyifu katika bima, Marekani wamekuwa hivyo, na sisi hali kadhalika iko namna hiyo. Udanganyifu upo kwa sababu kuna watu kutokana na umaskini tunaamua njia za mkato kwamba mimi ngoja nitengeneze madai feki nipeleke. Lakini ndani ya kampuni za bima kuna watu vipato haviwatoshelezi, tamaa, wanaamua wao wenyewe kushirikiana na wadanganyifu toka nje kutengeneza madai.
Sawa.
Kwa hiyo hayo yapo. Sasa tunachokisema sisi kwamba sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima na serikali kwa ujumla hatukuliacha hilo hivi hivi.
Ndiyo.
Sheria imetupelekea sisi kusajili watu wanaitwa Wachunguzi katika bima, insurance investigators. Tumewasajili sisi. Kazi yao wao sio kuuza bima, kazi yao wao ni pale kunapojitokeza viashiria vya uongo, viashiria vya udanganyifu. Wao kazi yao wana kwenda kufanya uchunguzi ili kujiridhisha na uhalali na ukweli wa madai. Kwa mfano kama sasa hivi niseme hapa pale tukiwa kwenye mamlaka yetu tumekuwa na issue kwenye bima za vyombo vya moto. Wanasema external na ununio. Ni mahala ambapo ukiona gari Dar es Salaam inasema imeungua moto, inatokea external au ununio. Ni kiashiria ya kwamba haiwezekani gari zote zinazoungua au asilimia kubwa zitokee maeneo hayo. Kwa hiyo uchunguzi umekuja kubaini maeneo hayo ni vituo ambavyo watu wanakwenda kufanyia udanganyifu. Kwa hiyo uchunguzi unatuletea majibu.
Shukrani sana Bwana Okoka Jailo Mgavile, afisa sheria mwandamizi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima hapa nchini, akifafanua masuala mengi ambayo yanahusiana na masuala ya bima. Naamini kabisa wewe mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki umeweza kunufaika na mengi hasa yanayohusiana na bima. Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana.
Napumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni MorningTrumpet. Mimi ni Jamal Hashim.